Kama unakumbuka tulikuwekea story kuhusu TanashaDonna kwa kile ambacho alikiposti juzi kati kupitia Insta story yake, na akieleza kwamba pongezi kwa wamama wote ambao wanahusika kwenye malezi ya watoto wao kwa kila kitu, unaona. Kwa hiyo aliandika vile, lakini kwa asilimia kubwa alitaka kuambia watu kwamba tuwapongeze wamama ambao wao wamekuwa wakiwajibika kwa watoto wao kwa kila kitu. Ni post ambayo kila mtu alikuwa na maoni yake, wengine wakisema kwamba amewasifia wale single mothers, lakini pia wengine wakisema pengine kwamba inawezekana mzazi mwenzake hawajibiki ipasavyo kwenye malezi ya mtoto. Kulikuwa na pande mbili za maoni ya watu. Sasa tena kupitia ukurasa wa Instagram wa mtoto wake NaseebJunior, ukienda hapa kwanza ame unfollow baba yake, hapa nikimaanisha Diamond, lakini pia wamefuta picha zote za Diamond kwenye ukurasa wa Instagram wa NaseebJunior. Kwa hiyo utaona kabisa tu kupitia hapa ziko posti 18, lakini pia kwa watu ambao wamewafollow yupo Dylan, lakini pia Tanasha na huyo anaitwa Jocelina Montenegro. Umeona, kwa hiyo amefollow tu watu watatu na hakuna jina la DiamondPlatnumz, lakini pia hata kwenye picha hakuna picha hata moja ya Chibu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimefanyika kwenye page ya mtoto kinazua maswali mengine. Kwa nini pengine picha za Mondi zimefutwa, lakini pia wamemunfollow? Unaona, ni maswali ambayo watu wameanza kujiuliza, lakini pia wengine wakilinganisha na matukio ambayo Tanasha juzi alipost kupitia Insta story na kuandika ujumbe kama ule. Kwa hiyo bado maswali yanazidi kuwa ni mengi sana, nini kinapelekea pengine hili kufanyika? Kwa sababu mara nyingi tumeshuhudia inapotokea labda picha ya mtu fulani zimefutwa kwenye peji ya mtu fulani, pengine labda kuna shida, hawako sawa, hapendi kuona picha. Lakini pia unapomunfollow mtu ni kwamba hupendi kuona habari zake, ambacho anakipost kwenye peji yake unakuwa hauhitaji kabisa kuona. Kwa hiyo ni maswali ambayo kwa asilimia kubwa mpaka muda huu watu wanajiuliza nini kinaendelea kati ya Tanasha na Diamond. Kuna usawa au pengine haya ambayo yanaendelea ni hali ambayo pengine inaashiria kuna utofauti fulani ambao pengine unajionyesha? Hatuwezi kujua, labda tukuachie wewe pia utuambie kwa hiki ambacho kinaendelea hasa kwenye page ya NaseebJunior, lakini pia kwa kile ambacho Tanasha alikiandika juzi kati, una mtazamo gani? Unafikiri pengine labda wameamua tu kufuta picha za baba mzazi, lakini pia na kumunfollow bila shida yoyote, au unahisi pengine kuna tatizo kati ya Tanasha na Chibu? Achia maoni yako, lakini pia kubwa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.